Na serikali kupitia Wizara ya Leba na Wizara ya Usalama wa Kitaifa imetakiwa kuingilia kati na kusuluhisha migogoro inayoendelea kati ya chama cha kitaalam cha watoa huduma ya usalama binafsi wenye leseni. Wakizungumza jijini Nairobi, watoa huduma za usalama wanasema kwamba wengi wa wanachama wao wanafanya kazi katika hali mbaya, mishahara duni na kupuuzwa na waajiri wao. Wakiongozwa na Isaac Andabwa, watoa usalama hao sasa wanataka serikali kuingilia kati kuhusu suala hilo, wakisisitiza haja ya waajiri kuzingatia ulipaji wa mishahara wa shilingi 30,000 kwa wanachama hao.
Nataka niambie bawabu katika nchi ya Kenya, change katika hii sekta tumeanza kuona sasa. Hakuna mtu amefanya ile mambo ya Fazul amefanya kwa serikali ya hii Dr. William Ruto. For the first time tunaona hiyo. Kwa hivyo nyinyi bawabu katika nchi ya Kenya, muungane pamoja na sisi tuende mbele. Hii pesa vile mmesema, bwana employer, mimi nataka pesa. Mimi sitaki story. Hii MOU lazima iongee mambo ya na hatuendi chini ya yale mambo Fazul amesema. Fazul amepeana tu basic, baseline. Lakini hatuwezi sema ya kwamba shilingi 30,000 Nairobi, what is 30,000? We need even more.
We are asking all the private security players and employers, come to the table. Let's discuss under PALSAC and all our partners. Tukae chini, let's negotiate with the government. Let's engage the government in a positive way. Na wakati tunaongea na Bwana Fazul anasema yeye hana shida. Eh? Wengine ndio wanakimbia kotini, wengine ndio wanamuita majina, wengine ndio wanaleta fujo. So what we are saying is that tukae chini and we shall be able to discuss. There is no problem here.
Wawakilishi wadi.